Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi rabbi wa salamu wa barakatuh alayhim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa alayna ma hum wa ala jamil muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, twamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa imetufikia tena siku ya Ijumaa nyingine, siku ambayo tunakumbushana katika masuala yetu ya kijamii na siku ambayo tunakumbushana pia kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wingi, siku ambayo pia tunakumbushana katika kusoma Suratul Kahfi, lakini pia tunakumbushana katika kumuomba Allah kwa wingi ili tupate wakati ambao utakuwa ni kabuli kwetu. Ndugu zangu katika imani, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii tukufu atuongoze, atupe kila kheri, atuepushe kila shari, atuzilinde familia zetu, atupe mvua za kheri, atupe amani katika nchi zetu, ausimamishe Uislamu, aupe nguvu Uislamu, awashinde wa maadui wote wa Uislamu, na atupe afya njema na asitufishe isipokuwa ameturidhia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe nuru katika makaburi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe pepo iliyokuwa ya juu, sisi tuwe pamoja na waja wema na maswahaba na manabii na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atuweke mbali na moto wa Jahannam. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, leo tutakumbushana kuhusu haki za siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, siku ya Kiyama zipo haki mbili kubwa sana ambazo tutakiwa kila mmoja katika sisi azifahamu, na hizi ni haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na haki za binadamu. Hizi ndizo haki ambazo zipo siku ya Kiyama na ndizo haki ambazo wanadamu tutahukumiwa nazo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tutakiwa tuifahamu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku inayotisha sana, na hata ukitizama kilugha, sisi Waswahili tunaita siku ya Kiyama, Waarabu wanaita yaumul qiyama, Wazungu wanaita day of the judgment. Kwa hivyo sote tunakubaliana kwamba ni siku moja, lakini ni siku nzito sana, siku ambayo imetafsiriwa katika tofauti tofauti. Baadhi ya walioitafsiri siku ya Kiyama wakaichukulia katika la uksimu ile Mwenyezi Mungu anasema al-yawma miqdaru wa 50,000 sana, siku hiyo mfano wake ni miaka 50,000 ya duniani. Baadhi ya wanachuo wakasema kwamba ni miaka 10,000, ni miaka 2,000, ni miaka, lakini alhasli ni siku nzito ambayo ni maelfu ya miaka sawa na ya duniani. Kwa hivyo tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe wepesi wa siku hii, kwa sababu leo sisi tunaposwalishwa, imamu tu akianza kusoma tu tabaraka sijui lam yakunil ladhina, tayari twapiga miguno. Sisi twaona huyu imamu atatuchukulia muda wetu. Leo tutakwenda kusimamishwa zaidi ya maelfu ya miaka tukiwa tumesimama, jua limeteremshwa dhiraa moja kutoka kwenye utosi wetu, ardhi imefanywa kama shaba. Siku moja ambayo inatisha sana, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza na ameipa majina mengi mno siku hii. Kila aina ya majina mabaya yapo katika siku hii. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha inazungumziwa siku hii. Alqariyatu malqariya inazungumziwa siku hii, na mengi na mengi na mengi na mengi. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe wepesi wa siku hii. Ndugu zangu katika imani, kwa nini nimeamua kuzungumza jambo hili? Ni kwa sababu sisi tunaishi katika majumba na wake zetu, wengine na waume zao, bali na watu na familia zao na watoto wao na wazazi wao, na tunasahau kuona kwamba mtu anaweza akamkosea mwenzake na akaacha kurekebisha makosa yake, kiasi kwamba hata mtu anapokuwa anafanya toba zake na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu anasahau yale makosa ambayo wamewatendea wanadamu wenzake. Hadithi maarufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba wake, akauliza, je, mwamjua mtu ambaye amefilisika katika umati wangu? Lakini maswahaba wakasema ndio, twamjua. Aliyefilisika ni mtu ambaye amepoteza pesa, mtu ambaye amepoteza mifugo, amepoteza mashamba na hivyo na hivyo na hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia hapana, siye huyo kabisa. Akasema innal muflis, hakika mtu aliyefilisika, min ummati, katika ummati wangu, yati yaumul qiyama bisalati wasiyami wazakati wayati kad shatama hadha wa kadhafa hadha wa akala mali hadha wa saqata dami hadha wa dharaba hadha au kama kala, mpaka mwisho wa hadithi. Ndugu zangu, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, mtu aliyefilisika katika umati wangu ni mtu ambaye siku ya Kiyama atakuja akiwa ni mtu mashallah mashallah, alikuwa akiswali, haachi swala, hazimpiti mpaka za usiku, mashallah mashallah, na sunna na zote anazo yeye, na ni mtu ambaye alikuwa akitoa zaka, mtu alikuwa akitoa sadaka akisaidia watu, mtu ambaye alikuwa ameenda kuhiji, mtu ambaye alikuwa anafunga tangu za Ramadhani mpaka za sunna, mashallah mashallah. Lakini mtu huyu atakuja akiwa amemtukana huyu, akiwa amempiga huyu, akiwa amemdhulumu huyu, akiwa amemnyang'anya huyu, akiwa amemuua huyu, akiwa na matatizo mengi na wanadamu. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ndiye mtu atakayekuwa amefilisika. Kwa nini awe amefilisika? Kwa sababu tumetangulia kusema kwamba siku ya Kiyama kuna haki za aina mbili. Kuna haki za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna haki adami, haki za wana wa Adamu, haki za binadamu zipo siku ya Kiyama. Na kibaya zaidi ni kwamba siku ya Kiyama zitaanza kuhukumiwa haki za wanadamu kabla ya haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wanadamu kila mmoja ataleta kesi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mwenzake. Sasa kule Kiyama hakuna pesa, hakuna kufaini, hakuna hivi. Faini ya kule kumalizana kule ni thawabu na dhambi. Vipi mtu anaambiwa atakuwa ni muflis? Amekuja mtu yeye mashallah amefanya ibada zote, mathalan anazo thawabu 1000, lakini alimtukana huyu, huyu atamshtakia mbele ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu mimi alinitukana na mpaka tukifa huyu hakuniomba msamaha mimi. Ataambiwa haya bwana, huyu utampa thawabu zako 50, utampa, umebakiwa na 950. Atakuja mwingine, huyu aliniua mimi tulipokuwa duniani, na kuua Mwenyezi Mungu ameharamisha. Ameharamisha Mwenyezi Mungu katika Qurani. Mwenyezi Mungu ametueleza hili waziwazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza hili katika Qurani. Kwa hivyo ikiwa wewe utakuwa umemuua mtu bila ya haki, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba mtu asiiue nafsi bila ya haki, mtu asiue mtu bila ya haki. Umemuua mtu kwa namna ambazo sheria inakubali, labda mtu amefanya umepigana jihadi, ni kafiri yule, au umefanya, lakini kinyume na hivyo Allah ametuambia wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, usiue nafsi ya mtu aliyoharamisha Mwenyezi Mungu kuuliwa isipokuwa kwa haki. Katika moja ya mauaji ambayo sisi tunayafanya bila ya kujua au kwa kufahamu na kwa kudharau ni pale mtu anapompa mwanamke au mwanamke anapokuwa amepata ujauzito. Mtu saa nyingine na mumewe haswa wamepata mimba ya halali, lakini wao wana mipango yao kwamba wao ni mahodari sana, wao ndo watoaji wa riziki, hawataki mimba ile kuilea. Wanakwenda hospitali, ima wanaitoa ile mimba au mtu anakunywa madawa anayojua mwenyewe, anaitoa mimba ile, hataki kuzaa. Au mtu amempa mwanamke wa nje ya ndoa, amempa mimba ya haramu. Kwanza huyu ameshafanya dhambi, amezini, halafu baada ya zina anakwenda na kuua, kuitoa ile mimba. Huku ni kuua. Huyu ni kiumbe umemuua bila sababu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumza wale watu wa zamani kwamba wataulizwa wale watoto wa kike waliouliwa, Mwenyezi Mungu atauliza bi ayi dhambin kutilat, muliuliwa nyi kwa makosa gani? Hivyo ndivyo watakavyokwenda kuulizwa watoto wetu tunaowatoa. Kwa nini sisi tumewaua, kwa kosa gani?
Sisi ndio tunawapa riziki? Mwenyezi Mungu ameshatutangazia katika hii dunia, wama min dabati fil ardhi, hakuna kidudu chochote kinachoishi katika ardhi wala katika mbingu isipokuwa riziki yake ipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wataka kujipangia maisha gani unaotaka wewe? Wewe una uwezo gani wewe ya kumlisha mtu wewe? Mwenyezi Mungu kesho atakuua kitandani au upate ajali au upate maradhi au whatever, ufilie mbali. Hawa nao watakufa kwa sababu wewe umekufa. Sasa haya ni mauaji ambayo sisi tunayafanya bila kujijua. Sasa mtu atakuja, huyu aliniua, huyu ni babangu, huyu ni mamangu, alinitoa mimi bila sababu. Anachukua dhambi zako 200, huyu anachukua, mwisho wewe unakuwa huna thawabu hata moja, zote umewagaia watu. Bado watu wanakuja kukudai, ya Rabbi huyu alinifanya hivi, ya Rabbi huyu alinifanya hivi. Sasa wanakupa dhambi zao. Hapa ndipo unapoitwa kwamba umefilisika. Umefilisiwa thawabu zako zote na sasa wapewa madhambi ya watu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, katika umati wangu waliofilisika ni wale ambao watakuja siku ya Kiyama, walikuwa wakifanya ibada zote, lakini walikuwa wakiwatukana watu, wakiwanyang'anya watu, wakiwadhulumu watu. Mwenyezi Mungu ameharamisha dhulma sehemu nyingi. Mwenyezi Mungu ameharamisha dhulma, aya hazina hesabu, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazina hesabu. Mtume ametusisitiza akatuambia, inna dhulma dhulmati yaumul qiyama, dhulma ni viza, ni giza mbele ya giza mbele ya giza siku ya Kiyama. Yote haya tumekatazwa. Sasa ukimdhulumu mtu atasimama na wewe, ukimuua mtu atasimama na wewe, ukimnyang'anya mtu atasimama na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuambia, awwalu ma yukdha baina an-nasi yawmul qiyama fi dimai, jambo la kwanza ambalo litakwenda simamishwa watu wenyewe kwa wenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu wakidaiana ni katika damu, umwagaji damu. Ukimuua mtu utakwenda simama naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza mambo matatu. Amezungumza kumwaga damu, amezungumza heshima, amezungumza na dhulma ya mali. Vitu vitatu hivi, ukimvunjia mtu heshima yake, ukimwagia mtu damu yake, ukimdhulumu mtu mali yake, siku ya Kiyama mtu huyu atakwenda kusimama na wewe. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa haya, kwa utangulizi huu na uchache huu, tuishie hapa leo na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atupe uhai, atupe umri mpaka Ijumaa ijayo, ili tuweze kuyaendeleza mazungumzo haya kwa umbali. Tuone kwamba yuko mume na mke katika nyumba, watu wanakoseana na hawaombani msamaha, mtu na babake, mtu na mamake. Hawa watu watafufuliwaje siku ya Kiyama? Utakuwa vipi wewe? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu wa maulaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.